Haya, katika Vimbwanga leo kuna akina mama kutoka huko Nandi ambao wanataka Rais Ruto awakaribishe Ikulu kwa sababu walimsaidia kuingia huko, ilhali anawaalika watu wengine. Si hayo tu mtazamaji, naibu rais Kithure Kindiki anapiga injili ya tutam, huku Ruto naye akiwa gwiji katika kuzungumza Kiturkana. Inakuwaje? Paul Nabiswa anashuka na vituko hivyo.
Rais amekuwa na shughuli nyingi, ama pengine shughuli nyingi zimekuwa naye, hususan katika ikulu ya Nairobi.
Wacha kwanza nichukue nafasi hii niwakaribishe.
Acha kwanza tumuite Elim Ruto anapoomba kura za mwaka 2027 kutoka kwa jamii ya Waturkana.
Na mata nabo mata eriamun mata egisil
Alafu rais akazidisha ulimi mtamu alipokutana na jamii ya Wameru huko Ikuluni. Wadeni msiwe na shaka eti.
kwa Hustler Fund. Hata kama wengine hawajalipa ni watu wazuri, watalipa wakipata pesa siku ingine. There is no problem. Ndio? Hakuna mtu tunaharakisha, si ndio? Hakuna mtu ati ng'ombe yake itauzwa, hakuna mtu ati kitu yake itachukuliwa kwa sababu ya Hustler Fund, hakuna.
Na rais una furaha kweli, kunani?
Nione watu wale wako na akaunti ya Hustler Fund. Si ndio? Ni watu watu.
Naye Profesa Kithure Kindiki anaendeleza injili ya two term. Siku hizi ni boy wa mtaa eti.
Ni watu ya two term. Ni watu ya two term. Ni two term, si two term. Mbori ya kioria. Mbori ya kioria. Mbori ya kioria. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse. Wacha tusimame tualike Rais William Ruto jameni.
Ila rais, unapokula densi na watu wako Ikuluni, kuna kina mama kutoka Nandi wanapiga kelele, wanasema wanataka kuja huko.
President yetu mzuri, lakini bado kujua pali iko pali anaishi. Tangu tulienda kutoa kuapisha yeye kwa Kasarani, tulitoa mlango, tuliangusha mlango saa 9 ya usiku, tukaingia ndani ya Kasarani, lakini sijawahi kuona uso yako. Tafadhali fungua mlango yako alafu tukuje mpaka pale we iko. President, penda sisi brigades, sisi ni wamama ya na Embueni.
Kisha kuna mwakilishi wadi huko Matungulu amechoshwa na sarakasi za UDA.
UDA in Machakos is operating like a briefcase party. We don't have an office. Nikisema hatuna ofisi ni kama ninatusi watu. Ile maofisi niko nayo Matungulu East ni mimi nimekodisha na nikaandika wafanyikazi, nikanunua furnitures na nimefunga hiyo maofisi yote because there is no respect kwangu na chama.
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala.
Haya, tumalize na ngoma ya mwaka 2027. Boniface Mwangi kasema hatanyamaza maovu yakitendeka, yataka kuingia Ikulu asafishe nchi eti.
Sera undugu nikufana.
Paul Nabiswa, NTV.
Takipunguze bei ya bidhaa, tunataka opportunities ndio tu afford hizo bidhaa. Walisema kutembea kwingi ndio kuona mengi.
Mtazamaji, mimi bado